Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo ina kichwa kinachosema namna ya kuishinda dhambi. Namna ya kuishinda dhambi. Roho Mtakatifu ndo mwalimu wetu, yuko tayari kutufundisha na bila shaka kuna jambo kubwa ambalo Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yetu. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha. Karibu sana na Mungu akubariki unapoanza kujifunza. Somo letu namna ya kuishinda dhambi. Huwezi kumshinda adui yako kama haumfahamu. Na ile hali ya kuto kumfahamu adui yako huwa inampa nafasi ya kutawala maisha yako. Inampa adui nafasi ya kuleta vilio kwa watoto wako, kuleta kilio katika ndoa yako. Kama ni kijana, inaweza kuleta kilio katika ujana wako, inaweza kuleta kilio katika uchumi, inaweza kuleta kilio katika afya na katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Kwa hiyo kumjua adui yako ni jambo muhimu sana ili uweze kushinda vita yoyote. Dhambi ni adui yako mkubwa, na dhambi ndiye adui ambaye anakuchelewesha sana ili usifikie zile ndoto ambazo Mungu amekusudia katika maisha yako. Na huyu adui dhambi imetupasa kumshinda. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kwa hiyo Mungu anatupa siri kwamba dhambi tunatakiwa tuishinde, yenyewe inatutamani, lakini Mungu kwa namna alivyotuumba, alivyotutengeneza, tukijua dhambi tutaishinda. Yenyewe inatutamani, inatutamani ilete uharibifu katika maisha yetu, inatutamani iharibu uchumi wetu. Na siku zote usije ukasahau kwenye maisha yako, dhambi inafuatilia sana watoto na vijana, ili katika maisha yao ya utu uzima na uzee huwe ya kilio. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa kijana mambo hayaendi, kumbe tatizo lilianza wakati akiwa mtoto au wakati akiwa kijana. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wake au wewe mwenyewe kijana ukutambua kwamba dhambi inakutamani ili iharibu maisha yako. Ni adui mbaya sana wa maisha yako. Sasa twende mbele kidogo, tuangalie dhambi ni nini, kwa sababu tukifanikiwa kuielewa dhambi ni nini, tutakuwa kwenye hatua kubwa ya kupata ushindi katika vita yetu dhidi ya dhambi. Dhambi ni neno ovu lililo ndani ya mtu. Neno ovu lililo ndani ya mtu, au ni tendo la kiroho la kuchagua mauti na kukataa uzima. Ni muhimu sana kuelewa.
Ukisoma kile kitabu cha Rumi ule mlango wa 7 na tukianzia ule mstari wa 15 mpaka 17, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Haya ni maneno ya Paulo mtume anazungumza. Anasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu inayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mungu anatupa kujua adui yetu au adui yako, kwamba ni lile neno ovu lililo ndani yako ambalo linakuongoza na kukuamulia kufanya yale yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Unayajua mapenzi ya Mungu, lakini yale mapenzi ya Mungu ambayo unatamani uyafanye huwezi kuyafanya, unayafanya yale ambayo hupendi kuyafanya. Manake hilo neno ndilo linalokuongoza, hilo neno ovu. Mfano, hupendi kusema uongo, lakini unajikuta unasema uongo. Hupendi kuiba, unajikuta unaiba, na unapata tabu wakati unaiba, kwa sababu nafsi yako haitaki uibe, lakini unajikuta unaiba. Hupendi kufanya uzinzi, lakini unajikuta unafanya uzinzi huku ukipata tabu. Hupendi kuchukia ndugu yako, kwa sababu unajua Mungu hapendi, lakini unajikuta unamchukia ndugu yako. Hiyo inatoka ndani, ni lile neno ovu. Usipoelewa vizuri, sio rahisi kushinda hayo unayoona nje, sio rahisi. Kwa hiyo ukishaanza kufanya yale usiyoyapenda, kwa lugha nyingine ndiyo uliyachagua. Maanake umechagua lile neno ovu, au umechagua mauti, ukakataa uzima. Ukisoma kile kitabu cha Rumi 7:21, neno la Mungu linasomeka kama ifuatavyo: basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Anasemaje? Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda, viko vitu viwili. Anasema liko lililo jema, lipo lililo baya. Anazungumzia uzima, anazungumzia mauti. Vitu hivi viwili viko ndani yako. Sasa Mungu anatupa siri gani? Mungu anatupa siri kuwa ndani ya mtu kuna uzima, kuna mauti, na wewe ndiye unayetakiwa uchague. Kwa hiyo kwenye maisha yako ukiona umefanya jambo ambalo ni baya, tambua umechagua katika ulimwengu wa roho mauti. Wewe mwenyewe ndiye unayechagua. Kwa hiyo dhambi ni lile neno ovu ambalo wewe ndio unachagua katika ulimwengu wa roho.
Lakini ndani yako kuna uzima. Kwa hiyo ukiamua kuchagua neno baya, manake umechagua mauti kwenye maisha yako. Rumi 7:22-24, Paulo anaendelea kutufundisha, anasema hivi: kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, inapiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Alafu anasema hivi, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Mungu anatufundisha kuwa wakati wa kufanya maamuzi siku zote kwenye maisha yako kuna vita vikubwa kati ya utu wa ndani. Naposema utu wa ndani, utu wa ndani ndio wewe mwenyewe, nafsi yako na roho yako inawaza yaliyo juu. Kwa siku zote inatamani kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, utu wa ndani. Sasa kuna utu wa nje, huu mwili tunaita utu wa nje, wenyewe unatamani kufanya mambo ya chini, mauti. Napenda kufanya mambo ya mauti. Sasa hii vita usipoijua vizuri, sio rahisi kupata ushindi dhidi ya dhambi. Kwa hiyo utu wa nje unakwenda kwa kuangalia nje, unalinganisha vitu kwa sababu unaona. Kama ni binti, nakupa mfano, kama ni binti, mwili utamsemesha sana aina ya mtu ambaye ni sahihi wa kumuoa. Mwili utasema kwa vitu inavyoviona, inalinganisha, naangalia na faida za mwili, na itamsukuma kwa haraka sana afanye maamuzi, na itampa vigezo vingi tu kwamba ukichelewa utakuwa mzee, ukimwacha huyu utampata mwingine, ili mradi afanye maamuzi ya kukubaliana na mauti. Utu wa nje. Kama wako kwenye ndoa, utazungumza sana na wanandoa, ili mradi ile ndoa iharibike. Nimeona mabinti wengi wakishiriki tendo la ndoa kabla hawajaingia kwenye ndoa, bila kujua wamekubaliana na mauti. Hawajui, hawajui, hawajui. Sasa huo ni utu wa nje, ni vita kubwa mno. Kama wewe umeajiriwa mahali fulani, ule utu wa nje utakushawishi uibe fedha ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Ni utu wa nje ndio unazungumza, lakini utu wa ndani hautakubaliana na hilo wazo, kwa sababu kufanikiwa kwa mtu hakutokani na vitu vingine vyovyote isipokuwa kunatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo utu wa ndani unaelewa vizuri, lakini utu wa nje unawaza mawazo mabaya. Ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3 na mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: kila atendaye dhambi Afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Neno gumu sana, kumkataa Mungu. Kwa hiyo unapochagua neno ovu kwenye maisha yako, kwa lugha nyingine umetenda dhambi. Kwa hiyo hali ya kuchagua neno ovu ndio kuasi kwenyewe, kumkataa Mungu, kukataa utaratibu wa Mungu kwenye maisha yako. Na unapomkataa Mungu kwenye maisha yako, maana yake umempa shetani nafasi kwenye maisha yako. Kushinda dhambi ni kuielewa, ni hatua kubwa mno. Sasa tuangalie maana ya pili ya dhambi. Tumeshaona maana ya kwanza. Maana ya pili ya dhambi, dhambi ni kutokufanana na Mungu au kukosa utakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi ule mlango wa 19 na mstari wa pili, Biblia inasema hivi: Musa aliagizwa na Mungu aongee na wana wa Israeli ndugu zake. Kwa hiyo Musa anasema sasa, nena na mkutano wote. Mungu anamwagiza Musa, nena na mkutano wote na wa wana wa Israeli, uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Mtakuwa. Kwa hiyo kwa lugha hii, maanake palikuwa pana shida kati ya wana wa Israeli katika ile mahusiano yao na Mungu. Sasa Mungu anataka kurejesha ile mahusiano. Kwa hiyo msingi wa mahusiano yetu ni utakatifu. Kwa hiyo utakatifu unapokosekana, maanake tunaishi maisha ya dhambi. Unapoacha sheria za Mungu, unapoteza sura ya Mungu katika maisha yako. Mawazo yako yanapokuwa tofauti na mawazo ya Mungu katika maamuzi unayofanya, unapoteza sura ya Mungu katika maisha yako. Unapoteza. Hiyo hali ya kupoteza sura ya Mungu kwenye maisha yako ndiyo dhambi, ni maisha ya dhambi. Ukisoma kile kitabu cha Naumu ule mlango wa kwanza na mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Mungu anawauliza wana wa Israeli, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mateso hayatainuka mara ya pili. Israeli iliingia katika mateso kwa sababu ya mawazo waliyokuwa nayo juu ya Mungu ni tofauti na Mungu alivyokuwa anawawazia. Sisi kufanikiwa kwetu ni kuishi katika mawazo ya Mungu. Tukishaanza kuishi katika mawazo ya Mungu, tunafanana na Mungu. Tusipowaza sawa na Mungu anavyotuwazia, maanake tunaishi katika maisha yasiyo na utakatifu. Ndicho Mungu alichokuwa anaongea na taifa la Israeli. Kwa hiyo hiyo inakusaidia nini? Inakusaidia uishinde dhambi. Kwa hiyo mawazo yoyote yatakayokuja, kabla hujafanya maamuzi, utajiwekea tabia ya kumuuliza Mungu, je, hichi ninachotaka kufanya ni mawazo yako? Atakwambia, mwanangu, hayo sio mawazo yangu. Atakupa mawazo yake. Sasa watu wengi wameingia kwenye tabu, wameingia kwenye vilio kwa sababu wamefanya vitu bila kujiridhisha kwamba kile kinachowasukuma kufanya hayo wanaotaka kufanya yanatokana na Mungu. Kama hayatokani na Mungu, maana yake huo ni uasi.
Nayo ni maisha ya dhambi. Sasa tuangalie kitu muhimu sana ambacho kitakusaidia sana kuishinda dhambi kwenye maisha yako. Swali hili hapa. Dhambi inakuwa na nguvu wakati gani? Dhambi inakuwa na nguvu katika maisha ya mtu wakati gani? Kumbuka maana ya dhambi tulikotoka. Kuna mambo kama matatu ambayo yanaifanya dhambi kuwa na nguvu kwenye maisha ya mtu. Sasa ukiyajua hayo, umeishinda dhambi. Ya kwanza, pale unapokosa usikivu wa neno la Kristo. Mungu anaposema na maisha yako, usiposikiliza kwa bidii, unaipa nguvu lile neno ovu ndani yako kukusemesha na kujikuta unafanya maamuzi ya kulikubali hilo neno ovu kwenye maisha yako. Kwa hiyo siri ni kuwa na usikivu. Kwa hiyo unapokosa usikivu wa kumsikiliza Mungu, lile neno ovu linakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 28 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo ili tuweze kushinda dhambi kwenye maisha yetu ni sisi kuwa na usikivu. Tunapopoteza usikivu ndipo dhambi inapokuwa na nguvu ya kuharibu maisha yetu na uzao wetu. Kwa hiyo usije sahau. Ndio maana kwenye Kumbukumbu Mungu anasisitiza kusikiliza kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na vita. Adui hapendi wewe usikie maelekezo yake. Kwa hiyo atafanya vurugu ili usisikie. Lakini la pili akazungumzia kutunza yale ambayo umeyasikia, unayatunza. Usipoyatunza, maanake utampa adui yako nafasi ambaye ni lile neno ovu lililo ndani yako. Ukumbuke lile neno ovu sio kwamba linaondoka, ila tunakuwa na uwezo wa kulicontrol, kulitawala, kulidhibiti. Kwa nini? Kwa sababu tunalo neno la Kristo, tunao usikivu ndani yetu, tunalishinda. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linaifanya dhambi kuwa na nguvu ndani ya mtu ni hili: pale unapokosa neno la Kristo ndani yako katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Kwenye eneo la kiuchumi, unapokosa neno, unampa adui nafasi kwenye maisha yako. Unapokosa neno juu ya afya yako, unampa nafasi. Unapokosa neno juu ya namna ya kulea watoto wako, unampa nafasi. Unapokosa neno namna ya kutunza ujana wako au usichana wako, unampa adui nafasi. Unapokosa neno na namna ya kutunza ndoa yako, kwenye hiyo ndoa unampa nafasi. Kwa hiyo hili neno la Kristo lazima liwe kwa wingi katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako, ili lile neno ovu lisipate kuwa na nguvu. Ndio siri ambayo Mungu anatufunulia. Zaburi ya 119 mstari wa 11, Daudi anatupa siri, anasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Kwa nini ameliweka neno la Kristo moyoni mwake? Nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo msingi hapa wa kulifanya lile neno lisiwe na nguvu ni mimi Kuliweka kwa wingi. Sasa lile neno likikaa kwa wingi ndani yangu katika maeneo tofauti tofauti. Ukiwa na neno kwenye eneo la uchumi, usipokuwa na neno katika eneo la afya yako, maana adui atakuwa na nguvu kwenye afya yako. Hali kadhalika kwenye maeneo mengine yote. Kwa hiyo Mungu akusaidie kujua siri hii. Sasa tuangalie eneo la tatu ambalo linampa adui nafasi ya kuwa na nguvu usipolitambua. Eneo la tatu ni hili: kukosa kumkabidhi Mungu maisha yako. Kuto kumkabidhi Mungu maisha yako au njia zako. Usipomkabidhi Mungu, maana yake umempa nafasi adui. Kwa hiyo dhambi itakuwa na nguvu katika maisha yako. Pale unapoamua maisha yako kumtegemea mtu, inawezekana ukawa unamtegemea mume wako, inawezekana ukamtegemea mke wako, inawezekana ukawa unategemea watoto wako, inawezekana ukawa unategemea mipango mizuri uliyojipangia kwenye maisha yako, inawezekana ukawa unategemea elimu uliyokuwa nayo, inawezekana ukawa unategemea nafasi uliyokuwa nayo, cheo, inawezekana fedha ulizokuwa nazo au mali tofauti tofauti ulizokuwa nazo. Ukishaanza kuweka huko tumaini lako, manake umemwacha Mungu. Kwa hiyo lile neno hofu linakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Yeremia 17 ule mstari wa 5 na 7, maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa hiyo ukishaacha kumkabidhi Mungu mipango yako, watoto wako, ndoa yako na kila kitu ulicho nacho, maana yake lile neno ovu linakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Na Mungu akishagundua kwamba wewe umeamua kutokumkabidhi yeye na kumtegemea mume wako au watoto wako au nafasi uliyokuwa nayo, kinachotokea sasa, ile neema ya Mungu kukusaidia inaondoka. Anasema hivi, utakuwa fukara kama fukara nyikani, utaona mema. Sasa Mungu anapozungumzia mema, anazungumzia vitu vingi sana. Ustawi wa maisha yako ili uishi kwa furaha, maisha ya hapa duniani, lakini na baada ya kuondoka hapa duniani. Mungu anazungumzia package nzito. Kwa hiyo kumkabidhi Mungu maisha yako ni kitu muhimu sana, ili dhambi isiwe na nguvu kwenye maisha yako, ili vilio visiwepo kwenye maisha yako. Bila shaka kuna jambo kubwa ambalo Mungu amesema na wewe. Tunza chakula hichi ambacho Mungu ametupa, na Mungu ni mwaminifu sana. Utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Dhambi utaishinda, dhambi utaishinda. Na ukiishinda dhambi, maanake maisha yako ya hapa duniani Na baada ya hapa yatakuwa ya furaha. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Mungu akutetee katika kila eneo la maisha yako. Hali yote ya uzito kwenye maisha yako iondoke. Kupe afya njema katika kila eneo la maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.